Nyeshewa nyeshewa as if you are guessing. You don't know where you are coming from. You don't know where you are heading. Even your destiny you don't know. Praise the living God. From today I declare that hautatembea kama mtu ambaye hajui hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna nini? Nashangaa na hao watu. Isaiah chapter number 14 verse number 3 and 4. Haraka haraka nataka kumaliza maneno. Watu tubarikiwe. Isaiah 14 3 and 4.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 3 na 4. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa.
Endelea.
Utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, jinsi alivyokoma mwenye kunionea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri. Nimemaliza.
Umemaliza?
Yes.
Rudia tena hapa maandiko vizuri.
Mstari anasema hivi, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, jinsi alivyokoma mwenye kunionea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Maandiko inazungumza kuhusu vitu viwili hapa ambavyo nataka nisimulie. Ya kwamba kukawa siku moja mtu akawa ametumikishwa, aliye jirani yako kutumikishwa. Kuna mtu yule ambaye alikuwa ametumikishwa katika utawala wa Babeli, na alipokuwa anatumikishwa akapitia magumu sana, machungu katika maisha yake.
Amina.
Ikafika siku ile ambayo Mungu mwenyewe akaonekana, akaja kuleta chapter mpya katika maisha ya yule mtu, akamwambia kwamba tazama, itakapofika mwisho ya ule utumikisho ule ambao uliotumikishwa, praise the living God, yale magumu uliyopitia, yale machungu uliyopitia katika ule utumwa wa Babeli, zile mijeledi ulizopigwa katika ufalme wa Babeli, praise the living God, utatunga huu wimbo kuambia ule ufalme wa Babeli ya kwamba tazama jinsi alivyokoma yule mwenye jeuri, yule aliyekuwa ananikejeli, yule aliyekuwa ananitesa, alivyokoma, hata na wewe pia utakoma kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Yaani kumaanisha kwamba kuna wimbo mpya ambao Mungu aliweka katika kinywa cha yule mtu ambaye alikuwa ametumikishwa katika ufalme wa Babeli. Sijui ni ufalme upi ule ambao unafunga maisha ya mtu siku ya leo. Sijui ni kifungo kipi kile ambacho uko ndani siku ya leo. Lakini nakwambia kwamba itakapofika siku kama leo ya kwamba hiyo kifungo kikome, hizo vizuizi ukatoke ndani, utaniambia kwamba tazama mimi nilivyo hapa, niko na Yesu, hata nini kitendeke, Bwana ananitetea na kunipigania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tazama jinsi alivyokoma. Utatabiri kuambia hizo falme namna hiyo, zile falme za umasikini, zile falme za kutooa, kutooleka, kutozaa, kutopanuka kwenda vyombo vingine. Hizo zote ni falme zile ambazo zimetawala katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini Mungu anataka kutenda kitu katika maisha ya mtu.
Amen.
Mungu anataka kunena na mtu mchana wa leo.
Amina.
Mungu anataka kufungua ukurasa mpya. Mungu anataka kuanzisha kitu kipya katika maisha ya mtu.
Amina.
Kwa maana wimbo hauwezi ukaja ukakosa mtu wa kuimba.
Amina. Amina.
Lazima Mungu anapotengeneza wimbo anapewa mtu ambaye ataimba ule wimbo.
Amina.
Mungu anapoleta ushuhuda, hawezi akaleta ushuhuda akakosa kupatia mtu wa kutestify. Praise the living God.
Amina.
Hakuwezi kuwa na ushuhuda Natangaza kwamba Mungu anatenda kitu kipya.
Amen.
Nasema Mungu anatenda kitu kipya.
Amen.
Nasema Mungu anatenda kitu kipya.
Amen.
Mungu anafungua kurasa mpya mchana wa leo.
Amen.
Maisha yale ambayo ulikuwa unaishi, nasema kwamba ifike mwisho. Ushuhuda ule ambao watu walikuwa wamekuzoea, natangaza ukafike mwisho. Ile hali ambayo ilikuwa imekuzoea, natangaza ikafike mwisho.
Amen.
Popote ambapo watu walikuweka, natangaza kwamba hawatakupata katika ile kiwango, kwa maana Mungu anafungua ukurasa mpya, akaleta wimbo mpya, wimbo ambao na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ati mtu akikutana na wewe kwa fundi anakuambia kama umeleta rupea, ati umeleta nguo rupea, unamwambia hapana, nimekuja kutembelea fundi, anakuanga rafiki yangu, nimekuja kukusalimia. Atasema oh, nilikuwa nimeshangaa siku hizi pia wewe umeanza kuwa na fundi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wewe anajua kwamba fundi wako anaishi ng'ambo. Sasa wao wanakutumia tu mali kwa gunia kama imefungwa na mijeledi.
Amen. Amen.
Praise the living God. Kama imefungwa na makamba. Alafu sasa designer wako na yule ambaye anakufanyianga fitting anakuanga Gikomba. Praise the living God.
Amen.
Hapa ndio watu wamekuzoea kwamba utaishi hicho kiwango.
Amina.
Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mchana wa leo Mungu akafungua ukurasa mpya katika maisha yako.
Amen. Amen.
Hata na wewe pia katika simu yako kuwa na designer.
Amen.
Kuwa na mtu yule ambaye anakupanga, anakuambia kwamba hiyo haiendi biashara na hii, hii inaendanga na hii. Na inamaanisha kwamba utakapovaa hii utakuwa unaenda kanisani, utakapovaa hii utakuwa unaenda harusini. Haya mavazi yanakwenda kwenda kwa ofisi, haya mavazi ya kwenda kwenye karamu. Praise the living God.
Amen.
Ukuwa na designer kukwambia hii maneno.
Amina.
Si ya kwamba nakwambia hata kwamba yeye alichagua chagua chagua bei ya jioni, bei ya asubuhi, bei ya mchana, bei ya saa 6. Ati wewe unanunua nguo kulingana na bei ya masaa. Praise the living God.
Amen.
Natangaza kwamba watu wanatoka katika hicho kiwango kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu watoke kwa hicho kiwango kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata leo kwa miongoni mwa wale ambao wanatoka katika viwango vingine, wanasonga katika viwango vingine.
Amen. Amina.
Utukufu unaposhuka, hata leo pokea utukufu wako kwa jina la Yesu.
Yes.
Hey. Wanadamu wanaweza kukufungia kwa boksi lingine, ukatoshea ndani na ukakosa hata kupumua, hata kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nilienda nyumbani, wakanipatia kuku. So nikashika mahali pa kubebea hiyo kuku. So nikachukua box nyingine tukafinyilia ndani hizo kuku zote. Tulikuwa kuku mbili. Tukasema kwamba lazima mtoshee hapa ndani ya hiyo box, sababu nyinyi ni chakula. Praise the living God.
Amen.
Tukabeba hiyo box tukatembea nayo, tukatembea nayo. Tukawa tumeringa kweli kweli, tumepewa chakula. Tulipofika Nairobi, cha ajabu ni ya kwamba huyo kuku wangu alikuwa amekufa hata kama alikuwa mboga. Sasa nikashindwa kwamba sasa how come? Praise the living God. Nikasema kwamba how come? Praise the living God.
Amen.
Natangaza kwamba hata wale wanadamu wakaona wakakuona kama mboga kwamba uko useless, wakaona maisha yako ni useless, wakaona kwamba hata ukikufa haiwasaidii, hata ukipona haiwasaidii, kwa sababu wewe unaenda kukufa tu hata hivyo, umasikini unaenda kukumaliza. Wakakufungia katika box ile ambayo hauwezi ukapumua. Praise the living God. Sijui kama nanena na mtu mchana wa leo ya kwamba ile box ambayo umewekwa ya kwamba hauwezi ukapumua, hauwezi ukasonga viwango vingine, hauwezi ukajitingiza, hauwezi ukasonga, hata nafasi pia ya kujigeuza unaikosa. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mchana wa leo ukaweza kupenya utoke mahali ambapo ulifungiwa, mahali ambapo walisema ya kwamba hautapenya, ukapenya kwa jina la Yesu. Hey. Hata hauwezi ukaenda. Hata siku ukipigia mtu anakuambia kwamba bado naishi tu Njenga na mbele bado nakaa Njenga. Mimi siwezi hama. Anakuambia kwamba nilikuwa na wanda, nilijua tu. Bwana, alafu wewe penye huko unafurahia kwamba unaona hata ukuta anajua kwamba mimi ni mwaminifu. Si hamahamangi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nanena na mtu. Yaani mtu aliyekuacha miaka 10 iliyopita kama unakaa Njenga, anakuja leo anakwambia, hey, fulani James, bado nakaa Njenga, unaambia kwamba bado tena ile ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajibu na ujasiri.
Hautorokangi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii Nairobi, mimi sina tabia kuhamahama. Mimi mahali ambapo nakaanga na bakingi nimebaki hapo. Anakaa na anasema kwamba yes, na hiyo ni vizuri sana. Na hiyo ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Natangaza kwamba huo sio uaminifu. Maisha ya mtu lazima uwe unasonga. Hata kama ni hatua moja lazima usonge. Hata kama ni kiwango kidogo lakini lazima usonge. Praise the living God. Waliniacha hapa lakini wakapata nimesonga hatua. Hata kama ni mguu mmoja peke yake, nimebakisha kusongesha mguu mwingine, lakini lazima ninasonga. Ambia jirani yako ninasonga kwa jina la Yesu. Ati mimi nakwanga mami pale pale penye uliniacha ndio bado niko. Hiyo huzuni itoke kwako kwa jina la Yesu. Wacha kuona kwako ni mtangitangi lakini huo umesonga. Bwana Yesu asifiwe. Unachukua simu na ujasiri unamwambia kama nilihama Njenga na nikaenda Kwale na nikatoka Kwale na nikaingia Pipeline na nikakaa Pipeline na nikatoka Pipeline, saa hii niko Utawala na shilingi. Praise the living God. Hata kama ni mtangitangi lakini Mungu pia naye imarisha hatua zako kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hata design pia ng'ang'ana, hata badilisha. Hata kama ni kukopa, kopa na ubadilishe design. Upite kwa huyo mtu amemwambia kwamba yeye Yesu anaweza. Unajua mtu ambaye amebadilisha ananga maneno mingi, anakuanga na maneno kidogo, kuongea mambo kidogo. Yes, Mungu ni mwema. Anakwambia James, bwana huyu siku hizi anambia yes, yes, yes. Hata kama kizungu na hiyo ya yes and of course yes kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Hiyo ya yes and of course hiyo haiwezi kupiga chenga. Na ndio nataka yes, yes, I'm still alive. God is so faithful. Yes. Kiramu zile wanasikianga watu wakiongea ongea hapo nje. Unatupa mbili tatu alafu unapunguza maneno. Yes. Yaani siku hizi umeng'ara mbele yes. Our God is able. Yes. Watoto wako aje? Wako wazima sana. Hata kama umeacha kwa nyumba unaambia kama wako shule. In Jesus name. And we thank God. Bado anasoma ile shule, hapana, hiyo niliwatoa. Napeleka shule nyingine. Na kuruhusu fake it until you make it. Praise the living God. Hallelujah. Am I speaking to someone in the house? I say fake it until you make it in Jesus name. Watu wa imani wanaanza kuishi kwanza ni kama anabadilisha, lakini kiroho wako na imani. Hata supermarket, ingia supermarket, chukua trolley bwana. Hii mambo kwa tu ati wewe ubaya ambapo unaweza ni mtu wa duka ndiye anakutambua, achana na vitu vingine. Enda kwa supermarket na usichukue ile ya kubeba, chukua ya kusukuma. Endesha gari pole pole ndani ya supermarket. Dada, nyinyi mnaenda mnatembea kwa super, hiyo ni pesa mingi, hiyo ni pesa mingi. Hiyo ni pesa mingi. Alafu unachomoka unaenda. Imani ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unajua tu kama umeenda kununua tishu, wachana hizo barabara, siku moja pia wewe unanunua tishu kwa supermarket. Kwani iko nini? Tembea hapo ndani ya super na hiyo trolley ukiendesha pole pole. Unasonga unaangalia hiyo price. Wacha kuwa na haraka, supermarket wako hapa 24/7. Quickmart anafanya 24/7. Na wako hapo kwa sababu yako, si kwa sababu mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata zile siku zenye ilikuwa inafunga, hawakuwa wanafukuza watu ndani ya kwamba toka tunafunga. Walikuwa wanangoja mpaka wenye wako ndani wameweza kufanya shopping alafu wafunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata masaa ya kufunga ikifika, wanazuia wale wa kuingia, lakini wenye wako ndani wafanye nini? Wanaachwa kwanza wamalize kufanya shopping. Hawawezi kuharakisha. Wewe uko na haraka, ni kama unakimbizwa kwa supermarket. Tembea pole pole, angalia bei ya hiyo, chukua kwanza. Hii sasa hiyo umeishikwa na itembea kama one day one time. Hii ndio itakuwa vitu yako. Rudisha. Enda kwa kiti.